Ni kwamba ukiwa tu unatumia simu accounts unaweza kujishindia pesa taslim kuanzia 100,000 mpaka milioni 10. Nikiwa kama mjasiriamali ambaye ninahitaji kukuza mtaji wangu, basi ninatakiwa niwe na kuweza kusave pesa zangu kupitia simu account. Simu account ina vitu vingi ama vipengele vinne ambavyo inaweza kukuwezesha. Kuna simu account ambayo ina kibubu, I mean tunaita vibubu kina mama sisi hivi.
Vibubu, yes, vibubu.
Maana kama juzi nilikuwepo mtaani kwangu huko Mwananyamala, unaona ugomvi mkubwa na mama ameshikana madera. Shida nini? Mpaka mahakamani, problem hela amempa kijumbe, kijumbe kala. Sasa ili kuondoa hizi tafrani za kupelekana mahakamani, kijumbe kula hela, solution ni simu account. Usiwe na kusema kibubu chako, bora ukifanya kibubu ambacho kinaingia kwenye simu account, kwa sababu atakuwepo mjumbe mmoja ambaye anakuwa ana password ya hiyo, ama wote mkijua password na kwamba tunatoa hela kwa siku moja kwa ajili ya kitu fulani. Na vile vile kuna kibubu cha familia. Let's say mimi hapo nyumbani kwangu na familia ya watu wa sita. Watu sita, nataka watoto wangu waende shule, ada zao sio, inabidi nihifadhi. Sometime mume wangu anakwama. Unaweka kaakiba ka baadaye ili tuweze kusaidiana kifamilia. Hiyo yote ni raha kabisa kutoka kwa CRDB, kutoka kutumia simu account. Vile vile tunayo account ya dharura hii ya kupitia simu account. Ni wewe tu the way ambavyo unavyotaka kuishi, kwa sababu dunia imeshakuwa kijiji, kila kitu kiko mkononi mwako. Kwa hivyo wewe unachotakiwa kufanya ni kufungua tu simu account, na hii simu account haihitaji kwamba lazima uende kwa serikali za mtaa, sio kwa mjumbe, sio ufanyeni, ni simu yako tu mwenyewe, unabonyeza nyota 150 nyota 62 alama ya reli, inakuletea vitu. Yaani kwa mimi ambaye siku hizi nina utaalamu wa kuongea, naweza tu nikaandika hata sio Kiswahili, nikaandika English kanipeleka moja kwa moja, na nikaangalia hapa kwenye kitambulisho cha taifa, unaandika kodi yako pale ya kitambulisho chako cha taifa. Hivi kitambulisho cha kupigia kura kinatumika?
Kinatumika pia. Tuna vitambulisho vinne.
Kinatumika pia. Yes.
Kitambulisho cha kwanza ni cha mpiga kura, tuna leseni ya udereva, alafu tuna pasi ya kusafiria.
Ndio. Kumbe umeona ni rahisi ambayo kila mmoja anaweza kufanya.
Ehe,
Kwa hivyo kwa mimi ambaye na vitambulisho vyote, nachukua kimoja wapo cha kupigia kura au cha taifa. Pale chini kwenye kile kitambulisho kuna namba ambayo inaanzia na T. Ile namba unaingiza ile namba, alafu kisha kuletea namba kuna mwendelezo ambao unajisajili direct, na hiyo inakuwa kuna namba yako asili iko pale.
ya siri iko pale.
Basi unakuwa umeshajiunga, yani hamna sababu si ukapakue app si ya nini, hamna mambo kama hayo kwenye sim banking. Ni vitu tu ni kwamba I mean next time nitawaonyesha kwa dhamira. Kwa dhamira ni kwa vitendo.
Dhamira, vitendo kwa vitendo.
Alafu tunazo hii simu account kwa ajili ya karo za shule. Tunalalamika, juzi mlisikia nalalamika, jamani sometimes I don't have money, watoto wangu nini. Hapa ndio kiboko cha matatizo. Kwa hiyo ukijiona mzazi una vitu vingi, ni bora ukajiwekea hela kidogo kupitia kwenye simu yako account. Kwa hiyo ukiwa umepata kalaki moja, basi hata 30,000 weka huko, katakusaidia, kwa maana huwezi kujua kesho yako. So mimi kama ambassador wa simu account CRDB, ningependa kuhamasisha wajasiriamali wenzangu, kina mama, wafanyabiashara wakubwa ambao sometimes wanahisi kwamba labda ukiweka hela humu itaibiwa. Hapa upo sehemu sahihi. Ni kwamba kila unachokitoa, alafu nzuri zaidi niloipenda huduma hii bwana, haukati chochote.
Ukatwi chochote.
Yaani ukitoa umetoa, ukibakisha na kuna kahela kanaongezwa. Kwa hiyo yani bwana we, yani mimi tu kwa sababu ninapenda mambo mazuri, Watanzania wenzangu ambao mnanisikia, nadhani mnajua mimi sipendagi vitu vya uongo, napendaga kuwa straight to the forward kwa sababu nataka kuishi maisha yangu mazuri yasiyokuwa na matatizo. So kwa leo niwaambie tu kwamba waendelee kufungua simu account kwenye simu zao ili kuweza kujiregister na kuweza kupata huduma hii pasipokuwa na malipo yoyote. Na vile vile ukishaanza kufungua tunaweza kukutana na zari la mentali. Kama juzi kuna mtu kafungua tu hapa simu account kukutana na laki tayari. Kwa hiyo maisha yanakuwa ni mepesi, na vile vile tuna draw zetu ambazo tunacheza Kama juzi kuna dada ameshinda hapa milioni 1, amini milioni 2, amechanganyikiwa kabisa. Unamuuliza umeipata hiyo hela utafanyaje? Yaani da hata sielewi jamani, yani inabidi tu niongeze sasa mifugo. Yani ndo tunataka hivyo, yani ujasiriamali uongezeke kutoka 10 kwenda 15. Yani hivyo kina mama ambao mmekaa nyumbani hamna kazi za kufanya, inuka. Fanya huu mpango, chukua simu yako, jiregister mara moja, utakuja kufanikiwa. Anza kupika hata vitumbua, usikae tu hapo nyumbani kanga inakukaukia, alafu hatimaye jua limezama, hauna lolote kwenye maisha yako. Mimi
Kwenye kikundi na zikaweza kupigwa kura na wanakikundi. Zitakapopigwa kura zikatimia ile 51% na zaidi, basi mteja yule ambaye ameomba kutoa pesa au ameomba kukopa pesa atapokea pesa kwenye akaunti yake ya simu account. Si hivyo tu, ana uwezo pia wa kuweza kupata faida. Kikundi kitapata faida kama watakuwa wanatunza pesa na wataanza kutunza kuanzia shilingi 500,000 na kuendelea kwa akaunti ya kikundi, ambayo itaweza kuwapa sasa faida ya 2% ambayo tunaihesabu hii faida kwa muda wa mwaka, lakini tunailipa ndani ya miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo kikundi kitakuwa kina uwezo wa kuweza kupata zile faida kwenye akaunti yao ile ya kikundi ya simu account. Si hivyo, wateja wetu pia wana uwezo sasa wa kuweza kutunza fedha kwenye akaunti zao ambazo tayari zimetengenezwa ndani ya huduma hii ya simu account. Akaunti hizi ziko nne. Moja ya akaunti inaitwa akaunti ya familia. Akaunti ya familia yenye inawezesha wanafamilia kuweza kutunza pesa kwenye akaunti hii na kuweza pia kupata faida ya 2% pale watakapo huyu mtu muhusika atakapokuwa anatunza kuanzia 50,000 na kuendelea. Kuna ile ya binafsi ambayo mtu binafsi anaweza akaamua kutunza pesa kwenye akaunti yake ya simu account ambayo tayari iko ndani ya simu yake, akaweza kupata faida ya 2% na kuendelea pale ambapo atakuwa ameanza kuweka kuanzia 50,000 na kuendelea. Lakini si hivyo tu, kuna zile akaunti ya dharura ambayo pia mteja anaweza akatunza pesa kwenye akaunti hii akaweza kupata faida pia ya 2% ambayo itaanza kulipwa pale ambapo ataanza kuweka kuanzia 50,000 na kuendelea.